Mzigo unaanza unaonyesha leo hii ni siku ya graduation. Kuna wanafunzi wengi pamoja na wazazi, na leo hii wanafunzi walikuwa wanaonyesha talent, wanaimba, wanacheza, wanafurahi sana. Upande wa pili tunaonyesha kuna mwanafunzi anaitwa Dennis. Dennis ni mwanafunzi ambaye alichaguliwa leo hii kutoa speech, akawa anajiandaa, alikuwa maktaba anajiandaa kidogo ili ajipushi. Sasa alipofika muda wa kutoa speech, alichaguliwa na kusimama. Dennis alitoa speech nzuri sana kiasi kwamba kila mtu aliyekuwepo katika hiyo siku ya graduation alifurahi sana, ila katikati ya speech akasema kwamba anampenda, kuna mwanafunzi anaitwa Beth anampenda sana na alikuwa anaogopa kumwambia, ila leo hii ameamua kumwambia katikati ya hadhara. Sasa huyo Beth alikuwa ni mwanafunzi, na leo hii bwana unaambiwa ni boyfriend wake Beth alikuwepo, na boyfriend wake Beth alikuwa ni mwanajeshi. Jamaa alizidi kuongea mambo ya ajabu hadi kiasi kwamba lecturer akaamua kumtoa pale kwenye mic na akaamua imalize tu sherehe. Sasa sherehe ya graduation imeisha, na lecturer akawa anamuuliza yule mwanafunzi Dennis, kwa nini ulikuwa umeongea vile? Dennis akasema tu mimi nampenda Beth sana. Pale pale Beth akatokea mbele yake na Beth akamwambia ulipata ujasiri wapi wa kuongea vile kwamba unanipenda mbele ya watu? Akamwambia tu Beth kwamba mimi nakupenda sana. Beth akaamua kutoa nguo zake na akabaki na nguo za nyumbani. Kikweli bibi alikuwa ni mrembo sana, hadi jamaa Dennis alikuwa amedata. Dennis akataka mfate Beth, ila rafiki yake anaitwa Rich akamzuia, akamwambia hamna, usimfuate Beth. Unaambiwa alivyozidi kumfuata Beth Dennis, ghafla boyfriend wake Beth alitokea. Huyu boyfriend wake Beth alikuwa ni mbabe afu ni mjeshi mjeda, akamweka pale pale Dennis chini. Lecturer akatokea akaamua kulisitisha lile jambo, akasema waacheni hawa. Kwa hiyo Rich pamoja na Dennis wakaamua kuondoka zao, ila njiani bwana Dennis akawa anamwambia Rich leo hii ameamua kuandaa sana party nyumbani kwao. Yaani kuna moja kati ya party ameamua kuliandaa na ameamua kumwalika Beth pamoja na rafiki zake. Kwa hiyo walivyofika nyumbani wakaanza kufanya maandalizi ya party. Dennis akawa anajiweka sawa, anavaa nguo inayopendeza. Sasa babake na mamake Dennis wakafika pale wakaamua kumwachia nyumba, yani kijana Dennis aliamua kuachiwa nyumba ili mradi afanye party yake, na wao wazazi wake wakaamua waondoke mbali kidogo, si unajua tena watoto wa kizungu. Kwa hiyo jamaa Dennis akaachiwa nyumba mzima pamoja na rafiki yake Richi. Kwa hiyo akaanza kupanga mipango. Babake akamwambia, oya kijana wangu usiniangushe, akija mtoto weka matia hadi mwisho. Yani babake alikuwa kweli ameamua. Sasa ile wanatoka nje wanashangaa kuna gari inakuja spidi nusu iwagonge. Kuangalia hivi bwana Beth alikuwa anashuka na marafiki zake. Yani Beth akaamua tu atii wito wa mwana, kwa sababu huyu mwamba alikuwa ametokea kumkubali sana, yani alikuwa anamkrashia. Kwa hiyo akaamua kwenda. Ila alivyoenda ndani Beth akashangaa, mbona party imepoa sana, mbona tuko sisi tu? Jamaa akamwambia hamna, hii party ni kubwa sana na hii party ni ya kifahari sana. Sasa mabinti walikuwa yani kiasi kwamba kama wameboeka, wamechoka, wanaona party hawaelewi. Ila ghafla jamaa akatoa champagne ya gharama sana, unaambiwa hadi warembo akaanza kuvutiwa, akajua aha, hii party kweli party na kuna vitu vingi. Sasa akaanza kucheka pale, kutabasamu. Ila sasa Beth akaanza kutafutwa na bwana wake. Huyu jamaa Rich kaenda chumbani, kaenda kuleta condom. Yaani unaambiwa tafalani. Huyu Dennis anahangaika kuifungua champagne. Unakumbuka tu Dennis anamkubali sana Beth. Yaani unaambiwa ndani palikuwa patashika tu, yani mambo hajakaa sawa, mara Dennis anahangaika na champagne, kule Rich ameshaenda kuchukua kondomu. Yani Rich akafika pale akazionyesha kondomu, akasema jamani, tuna mwamba huyu hapa kondomu. Ile jamaa Dennis anataka afungue champagne, ghafla kile kizibo cha champagne kikampiga kichwani, pale pale akaanguka chini akazimia. Unaambiwa baada ya kuanguka tu chini, Beth akaenda kumkalia juu, akaanza kumhudumia mwamba. Sasa mwamba ananyanyuka hivi anazinduka, anamuona Beth amekaa juu kwa babake, mzigo kaanza kusimama, yani mzigo kagusa maeneo akaanza kusimama. Jamaa akasimama juu akaanza kuogopa ogopa kwa sababu mzigo tayari ushasimama. Mabinti wakawa wanacheka wanafurahi tu. Ila katikati ya safari yao kufurahi, mara nje akaona kuna gari yani Noah ya kijeshi inakuja. Kumbe ni boyfriend wake Beth ameamua kuja. Huyu jamaa ana wivu kishenzi. Ile kufika tu alikuja, hakuja peke yake, yani alikuja na wajeda wenzake. Walipofika tu pale wakaamua kuivamia nyumba kwa babake, yani watu ndani pakaanza kuwa amani yote ikatoweka kwa babake, wakaanza kutafuta mlango wa kuingilia humu ndani. Yaani unaambiwa humu ndani ni jau tu. Ghafla wakapata mlango mmoja wakaingia ndani. Walipoingia ndani kwa babake walikuwa na hasira, wakaanza kuvunja vunja vitu, wakaanza kuvunja vunja champagne. Unaambiwa Dilicha akataka kuwa stop, ila jamaa walikuwa wasikii. Wakarusha champagne wakakwepa, akachukua rice cooker akarusha, jamaa akakwepa, akaanza kukimbia, akaona kabisa hapa ndani ya watu boy. Sasa ile kutafuta tafuta silaha, unaambiwa ndani kulikuwa kuna silaha. Ila licha alichojifanya yeye akaamua kujifungia kwenye kabati la nguo, afu akamwachia msala wote Dennis. Sasa Dennis amebaki nje ameshika tu kifimbo hivi cha kuchezea tu watoto, yani kifimbo fulani kama viupanga vya watoto. Huku boyfriend wake ameingia anashangaa kwamba kuna picha ya mpenzi wake iko ukutani. Yani jamaa Dennis aliweka picha ya Beth ukutani kwake, akaamua kuchukua vifimbo fulani vya skeleton akamchapa sana Dennis. Yani Dennis alipigwa kiusawa sawa. Richard akaamua kutoka, akamwona mwanae hapa anaumia. Akatoka Richard akaenda kukimbilia kupanda juu ya bati. Yani Richard alikuwa na msaada wote. Beth akatokea na chungu akampiga jamaa wake kichwani, yani akampiga boyfriend wake kichwani akakimbia. Yani inaonekana kama Beth mwenyewe amkubali sana boyfriend wake, yani ndio hivyo tu. Yani inaonekana kama Beth ameanza kumkubali huyu mwamba. Sasa huku bwana Rich yuko juu ya bati, Dennis ndani yuko na msala. Nini kitachofuata? Bwana Dennis akaamua Kuchoromoka, akachomoka kidogo, ameanguka nje. Kabla hajakaa vizuri tu akashangaa kuna gari linakuja spidi sana, lile gari likampushi likampiga buyu. Ile kuamka tu jamaa akavutwa kwenye gari. Unaambiwa kumbe Beth na marafiki zake wakaamua kuchukua gari na kumkimbia moja kwa moja yule boyfriend wake, kwa sababu yule jamaa alikuwa ni mgomvi kweli kweli, afu alikuwa elewi, afu alikuwa na tag team, yani ana timu ya wenzake wa Jeda, wao wakiamua kulianzisha na lianzisha. Sasa Beth alikuwa ni mwanafunzi mbaya katika kuendesha gari, yani ni mtu ambaye alikuwa hajui vizuri kuendesha gari. Kwa hiyo yani alikuwa anagonga gonga tu, afuate sheria za barabarani, ili mradi tu aendeshe gari. Akaanza kukimbiza. Sasa huku Dennis akaamua kuwapigia wazazi wake, kumbe wazazi wake walikuwa kwenye gari afu alikuwa anafanya yao. Kwa hiyo babake alivyoona simu ya Dennis akaikatia kwa mbali, akaiweka pembeni, kumbe nao walikuwa na enjoy zao. Sasa akapiga simu akaona ipokelewi, huku Beth akaamua kuchukua tu ile simu ya Dennis kuitupa pembeni, akaweka mziki kwenye gari, wakaanza tena kupati kwenye gari, huku anakimbizwa ila huku wanapati kwenye gari. Naambiwa alikimbia sana, akafika sehemu fulani sheli hivi, jamaa akafika sheli pale, Beth akapiga spidi haraka, jamaa akajikuta ameangukia kwenye mapaja ya demu wake. Sasa Beth na pamoja na Dennis wakaingia ndani na pamoja na marafiki zao wakaanza kununua vitu, alinunua vitu vingi sana, wakaanza kununua vinywaji, yani kiasi kwamba inaonekana kama Beth ashaanza kumuelewa Dennis, yani washaanza kuelewana hivi. Kwa hiyo Beth akachukua pombe, akachukua nini, akamlagai mlagai mhudumu wapi, ili mradi aweze kuchukua vitu vingi zaidi, si unajua tena mwanamke. Kwa akalagai wakaanza kupata kila kitu alichokuwa anakitaka. Wakaingia kwenye gari wakaenda polini, wakafanya zao picnic fulani hivi, wakanywa, wakala, wakaenjoy zao life, wakawa wana enjoy tu, wanapiga story, wanacheka, yani full purukushani tu humu ndani. Sasa walikaa muda mrefu sana kidogo hivi, yani walikaa wakaanza kupatipati. Baadaye sasa hawa jamaa wakaamua wamwache Beth pamoja na Dennis pale. Walivyoanza kutembea mbele, kumbe huko mbele wakaenda kukutana na ng'ombe, wakalianzisha balaa jingine. Yani huko walienda kukutana na ng'ombe, huko walikuwa wamemwacha Beth pamoja na Dennis ili wapige stories. Unajua tena walijua ni wapenzi wanapendana, kwa hiyo waliwaachia nafasi. Sasa walipoenda huko, kumbe wakaenda kuchokoza mambo mengine. Wakajikuta wamechokoza ng'ombe kwa babake. Kundi la ng'ombe likaanza kuja. Walivyoona ng'ombe wengi wakaanza kukimbia. Wakakimbia hadi pale. Huyu jamaa mmoja kiatu chake tayari kilikuwa kishaharibiwa, yani na mavi ya ng'ombe. Kwa hiyo wakaingia kwenye gari, wakaona hii sehemu sio salama sana, wakaamua waondoke. Yani Beth ni binti fulani hivi anatoka katika familia ya Kishua. Unaambiwa hata familia ya Dennis sio ya Kishua sana kama Beth. Sasa walivyoenda mbele kwa spidi sana, wakakutana na gari ile, kulikwepa gari kidogo tu akajikuta tayari wameshalisababisha ajali. Na baada hapo wakajua kabisa lile gari ambalo wamesababisha ajali ni la mama yake na baba yake Dennis ambao walikuwepo ndani wanafanya mambo yao. Baada ya kumuona tu baba yake na mama yake Dennis walivyoona wako ndani ya gari, ehe, wakaona wamewafumania wazee, ikabidi watoke spidi sana ili wazazi wao wasijue kwamba wao wamewaona. Unajua tena wazazi walikuwa wanafanya mambo yao. Kwa hiyo wakageuza gari chapo wakakimbia. Wakakimbia hadi wakaenda kwenye party. Hii house party ilikuwa ni ya wanafunzi wote wa chuo. Kumbuka kule kulikuwa kuna party ya Dennis kama Dennis, ila huku ilikuwa ni party ya wanafunzi wote wa chuo. Sasa kuna jamaa libabe sana, alivyomwona Dennis likaanza kumzingua, likaanza kumpiga kumzingua, ila Dennis kuna maneno akamwambia huyu jamaa, tujui ni nini alichomwambia. Jamaa akaanza kulia, akamwambia Dennis, wewe utakuwa mwanangu kuanzia leo, sitokuzingua tena. Ila hatujui ni kitu gani alimwambia Dennis huyu jamaa. Jamaa akawa mpole kwa Dennis. Baada hapo Dennis akarudi zake kwenye party. Ila amerudi kwenye party anaangalia angalia hivi, akaona bwana Beth anaongea na jamaa fulani hivi. Ah, Dennis moyo ukamuuma, ulimuuma sana kumuona Beth anaongea na mwanaume mwingine. Ila ghafla kugeuka hivi akamuona, kumbe boyfriend wake Beth naye yumo ndani ya party kwa babake. Wakaanza kukimbia na boyfriend wake Beth alikuwa yuko na mwanamke mwingine. Sasa Beth naye akashuhudia kwamba kumbe umwamba naye ni malaya. Kwa hiyo Beth akaamua kumwacha jamaa pale pale, yani akawa hamuhitaji tena. Akamwambia kumbe wewe malaya ni na nini, ila jamaa kujali, akaenda kumkamata Dennis na rafiki yake, wakaanza kuwashikisha adabu. Jamaa alimdunda kweli Dennis, yani alimpiga, alianza kumpiga yani, na Beth akamwambia bwana achana na sisi. Jamaa kusikia, yani yeye alichokuwa anakitaka ni kuwakomesha tu wa jamaa. Sasa jamaa mmoja akatokea akajifanya refa, akasema piganeni katikati ya uwanja. Ila anasema piganeni tu, jamaa shamwai. Dennis akampiga ngumi ya kichwa. He, yule mbabe akatokea, yule mbabe alikuwa anamuonea Dennis, ila akawa rafiki yake Dennis, akaanza kupambana nao, pigana pigana nao sana, akaanza kudundana sana. Ghafla likaonekana gari limeingia kwenye ile nyumba, wakatoka haraka wakaingia kwenye gari. Kumbe gari alikuja nalo Betha pamoja na rafiki zake, kwa hiyo wakaondoka nao. Kwa hiyo hapo hapo Lichi, Beth pamoja na Dennis wakaingia katika ile gari na marafiki zake Beth wakaondoka moja kwa moja, wakaondoka mbali sana, na ile gari ilikuwa ni la boyfriend wake Beth wa zamani, yani ule ex wake. Wakaondoka zao wakaenda katikati ya mji, wakaanza kuimba imba nini, si unajua tena wanafurahi. Sasa mara ghafla Beth pamoja na wenzake wakawa hawaonekani, yani Beth pamoja na wale marafiki zake. Dennis akaenda kuwatafuta, akatafuta akajikuta Ameingia kwenye choo cha kike, ehe, akawakuta baba wamevaa mataulo tu. Dennis akabaki anachekacheka, mara Beth akavua taulo baba. Dennis akaona mambo yote, Dennis akaanza kuchekacheka, akawa anafurahi mwenyewe, akaona ehe, leo ni siku yake. Na yule rafiki yake Elicha alikuwa kashavua nguo zote, sasa yeye Dennis ndio ameanza kuvua suruali, kugeuka nyuma, ehe, kumbe warembo tayari washakimbia. Na yule boyfriend wake Beth ameingia kwa babake, akaanza kumdunda, akaanza kumtandika kisawasawa. Yaani unaambiwa Dennis anaanza kupigwa kama mtoto. Ghafla rafiki yake Licha alikuwa na taulo, akaanza kuwapiga na taulo, huku warembo akakimbia zao haraka haraka chapu, na wakamuokoa Dennis kutoka kwa yule jamaa, wakaanza kukimbia. Huku Licha akawa amehangaika nao, anapiga jamaa na taulo. Unajua Lichi naye ana mafunzo kidogo ya kutumia taulo, kwa hiyo taulo fulani ilikuwa na maji, akawa anakunguta kweli kweli. Baada hapo alivyowazugisha zugisha, akapanda kwenye gari hao wakachomoka. Unaambiwa bado msala unawafuatilia, yani yule jamaa alikuwa hajakata tamaa bado kumfuatilia, na alikuwa amemind sana Dennis kwa kuwa alijua kabisa Dennis huyu ndo kanichukulia mke wangu yani. Sasa mambo akaendelea kuwa mazito, huku wale wakina Beth na Dennis wakawa wamekimbia kabisa, yani wakaamua kutoka nje na mji sana. Sasa kikafika kipindi bwana, akafika sehemu bwana Dennis akaamua kuvua shati lake kwa sababu shati lake lilikuwa lina maji maji, wakaanza kulikunguta nje, yani Beth akalichukua akaanza kulikunguta nje. Ile kulikunguta nje akajikuta shati limemdondoka, ikabidi wapaki gari washuke kwenda kulifuata lile shati. Alishuka Dennis na moja kwa moja alikuwa ameshuka tu, yeye alikuwa amevaa tu kichupi chake, si unajua tena jamaa kichupi chake kinachekesha, wakaanza kumcheka, yani kichupi fulani cha kama cha watoto cha Spider. Mara Beth akashuka akamvalisha tu mtandio wake, akashuka pamoja na Dennis wakaanza kulitafuta taulo. Yani kiukweli Beth alikuwa tayari kashamuelewa Dennis, yani wakawa tayari washaelewana, yani ni watu fulani wanapiga stori za mahaba na nini, yani wakawa ni watu ambao wameshakubaliana. Ila kufika sehemu ambapo shati limeanguka, akashangaa kumuona bwana, kuna huyu mnyama mkali sana wa porini. Walivyomuona tu wakaamua kukimbia pale pale, wakaona hapa hawatopona, wakaingia zao kwenye gari, wakaamua kuchomoka. Wakaingia katika makazi, yani makazi ya Beth, wakaingia katika nyumba ya Beth, wakaanza zao kula la, wakapiga zao stori sana, na huku wakiwa wameshamwepuka yule jamaa, yule boyfriend wake au ex wake wa Beth wa zamani. Sasa huyu jamaa Licha akaanza kuwapigisha stori warembo, huku Beth pamoja na Dennis wakawa wametoka zao nje, wanapiga stori sana, na Dennis anamwambia kwamba mimi Beth nimekupenda sana. Huku sasa upande wa pili Lichi warembo washaanza kumlagai, yani warembo washaanza kumtamani Lichi. Sasa Lichi akaanza kufanywa michezo fulani hivi, Lichi akajikuta amejaa kwenye laini za warembo, wakaenda kulana huko. Huko nje Dennis na Beth wakawa wanapiga zao stori sana, wanashirikishana mambo yao, wanaambiana. Dennis anamwambia kwamba Beth, mimi nilikupenda tangu muda. Wakajikuta wameingia katika mapenzi, na ikawa kwa mara ya kwanza kabisa Beth na Dennis wakaanza kupendana mazima. Na baada hapo akakisi. Sasa baadaye sasa Dennis na Beth wakawa wanarudi nyumbani, na alikuwa anarudi nyumbani ili mradi kumrudisha Dennis kwao. Dennis akashuka akawa anaelekea kwa wazazi wake. Babake akafurahi sana kumuona mwanae, yani mwanae kamanda, akamwambia mwanangu nilikuwa nataka hivyo hivyo. Akamwambia nimefurahi sana mwanangu, uendelee na moyo huo huo utafika sana. Baadaye Beth akaja kumwaga Dennis, akamwambia Dennis, mimi inabidi niondoke nyumbani. Wakakisiana pale, wakachekelea. Baadaye Beth na rafiki zake wakaondoka zao.
Sasa nje akabaki Lichi pamoja na Dennis. Bwana, huu ndo mwisho wa mzigo wetu. Baada ya Dennis kulipambania penzi lake kwa muda mrefu, na mwanadada Beth mwishoni amefanikiwa kulipata penzi lake.